Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Okay, anayekaimu kiti cha mtendaji mkuu wa BASATA Mheshimiwa Onesmo, heshima yako.
Marahaba, habari ya kwako?
Pole na kazi.
Asante.
Pole sana na kazi za baraza, kwa sababu mara nyingi hata Mngereza huwa wanasema zinaumiza sana kichwa.
Of course, lazima ufanye maamuzi na wakati mwingine upate ushauri kwa watu wenye mamlaka zingine. Lazima ziumize kichwa.
Jana wakati tulikuwa tukiendelea na taratibu za kazi zetu, tulikutana na ile taarifa kwa umma ambayo ilikuwa inatoka BASATA ikiwa ina saini yako ikisema kwamba Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny wamefungiwa kufanya onyesho lolote Tanzania na nje ya Tanzania kwa muda ambao haujajulikana. Mbali na hilo pia hata kile kibali chao cha Wasafi Festival kuendelea kufanyika kimesitishwa. Na taarifa hizi zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Tukianzia hapo, taarifa hizi zimetoka kwenu na nini sababu za kufikia level ya kuwafungia?
Kwanza niseme tu kwamba Baraza la Sanaa la Taifa na wasanii sisi tuna mahusiano ya karibu, ni sawa na baba na mtoto, mama na mtoto. Kwa hiyo inapotokea kuna shida katika mahusiano yetu, lazima tufikie mahali fulani tukae katika meza mazungumzo. Kwa hiyo kibali kile barua ile uliyoiona ya kusitisha kama ulivyoona ni ya kutoka BASATA na mimi ndo niliyesaini, na sababu kubwa iliyopelekea kufikia pale ni kwamba wasanii wetu hawa kuna mahali sasa wamefikia, wamejisahau kidogo, lazima tuwakumbushe, na kuwakumbusha kuwa katika taratibu kadhaa za kupeana onyo, maelekezo na vitu kadhaa. Sasa tunapofikia baadhi ya mambo hayaendi, maonyo yafanyiwi kazi, basi ndo tunafikia mahali pa kuwafungia. Yeah.
Mambo hayaendi, maonyo hayafanyiwi kazi. Hii ikiwa inamaanisha ni kuchezwa kwa ile nyimbo yao ya Nyegezi ama Mwanza ambayo waliperform Mwanza, si ndio?
Hiyo ni mojawapo, lakini nachoweza kusema ni kwamba specifically kwa msanii wetu huyu Diamond na kundi lake la Wasafi, tumekuwa na mazungumzo ya muda mrefu ambayo yametupelekea mpaka kufikia mahali tulipofikia. Nipende kusema tu kwamba mwezi Novemba walitoa wimbo wao wa Mwanza. Ule wimbo ukiuangalia kwa kweli haufundishi, haukosoi, hauelekezi, ila unaweza kubaki kwenye dhima moja ya kuburudisha, lakini kimsingi content yake inachochea mambo ambayo baraza sisi tunakemea. Inachochea mambo ya ngono na vitu ambavyo ni vitendo ambavyo havikubaliki katika jamii na hautaki kuchezwa nje, unatakiwa uchezwe kwa ndani, mahali ambapo kwa kweli audience inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo baadhi ya maeneo ambayo sisi tulijiridhisha kwamba sasa tunaamua kufikia hapa ni kwamba wimbo ule baada ya kutoka taasisi hii BASATA kama ilivyo kawaida yake, tulifanya taratibu za kumtafuta na kumuita, tukakaa katika vikao kadhaa. Katika vikao kadhaa vile tulivyokaa, kwa kweli havikuzaa matunda ya yale ambayo tulikuwa tumekubaliana. Moja ya mambo tulikubaliana, ule wimbo ni kwamba uliingizwa katika vyombo vya habari pasipo kupata ithibati ya BASATA. Ikawa ni kosa la kwanza. Na issue ya pili, wimbo ule ulikuwa uploaded kwenye YouTube. BASATA wakatoa maelekezo utolewe, lakini haukutolewa kwa wakati, ukachelewa, na hata ulipotolewa ulirudishwa tena, ikabidi wakumbushwe tena kuondoa. Kwa hiyo ikawa ni kitu ambacho ilikuwa ni kwenda na kurudi na kujaribu kuona pengine hawa watu inawezekana hawaangalii hii mitandao. Kwa hiyo ule wimbo kwa umerudishwa na baadaye ukatolewa. Na sio hivyo tu, alipewa adhabu, na katika kupewa adhabu ile tulikuwa tunasubiria sasa kipindi cha adhabu hicho sasa imalize. Akiwa ndani ya adhabu ile ile akaja na ombi la kufanya Wasafi Festival. Kwa hiyo sasa kama baraza sisi hatuwezi kusema bwana hujamaliza hili, hili tulipokee, tukalipokea. Na kama nilivyosema mwanzoni, mahusiano yetu ni ya baba na mama, mama na mtoto, na hatuwezi kumkatalia. Kwa hiyo tukampa kibali cha kufanya Wasafi Festival, na kibali kile kilikuwa cha muda ili aweze kukamilisha baadhi ya taratibu.
Na maeneo ambayo yalikuwa yanaguswa na kibali kile ilikuwa ni mkoa wa Mtwara, Dar es Salaam, Morogoro, Iringa na Sumbawanga. Kwa hiyo hayo ndio maeneo tu ambayo alitakiwa kufanya tamasha hilo. Lakini kwa kukaidi tu, pengine sijui kwa kujisikia kwamba nao uwezo wa kufanya bila kuulizwa, basi akaenda kuperform nje ya eneo ambalo liliombea kufanya tamasha. Kwa hiyo akaenda mkoani Mwanza bila kibali cha BASATA. Na akiwa kule, pamoja na kwamba amekwenda bila kibali cha BASATA, akarudia tena kucheza wimbo ambao tumeukataza. Na hilo sio geni. Baada ya kuona sasa hii imezidi, tukaona hapana. Na hata akiwa Morogoro, wakati ule wa tamasha la Morogoro, alidiriki kuplay huu wimbo ambao tuliufungia wa Gigman na Mpapapa. Na hata mahali pengine Zanzibar na mahali pengine amefanya vitu ambavyo viko kinyume na utaratibu wetu. Kwa hiyo kwa mazingira hayo tukaona sasa mtu bado yumo ndani ya adhabu, tumempa kibali cha muda, hajaweza kupitia maelekezo yote na kukamilisha kila kitu. Tukaona sasa pengine adhabu itakayomfaa ni ya kumfungia kwa kipindi ambacho hakijulikani.
Na hiki kipindi kitaendelea kutokujulikana mpaka lini?
Iko ngumu kidogo kuielezea, lakini ni rahisi. Unajua, katika kusema kipindi kisichojulikana, anaweza akatimiza masharti yote kwa wakati husika, sisi tutamwachilia aendelee na kazi za sanaa.
Na pengine tunaweza kuyafahamu haya masharti ambayo anatakiwa ayatimize kwa muda ambao pengine mnaweza mkamwachia.
Yako mengi, yako kama sita hivi, labda niseme mawili matatu. Sharti la kwanza ni kwamba ukiwa umesajiliwa na Baraza la Sanaa ya Taifa, na hata kama hujasajiliwa, so long unatumia kazi ya sanaa ambayo ni mali ya jamii, na sisi BASATA ni mamlaka inayosimamia hiyo sanaa, tutakufuata popote ulipo. Yaani nitumie neno moja, nasema mimi ni mhasibu professional, eh? Yaani nasema hivi, when I smell money I will come without your good invitation card. Yaani nikinusa kuna mali, kuna hela nakuja. Kwa BASATA the same. Tukigusa au tukinusa kwamba kuna msanii anafanya kinyume na taratibu za sanaa, sisi tutasogea bila hata yeye kujua, na sisi tutatumia namna zote ambazo tunaziweza ili kumpata. Kwa hiyo moja ya makosa ambayo sisi tunasemea kwamba huwa tunaweza kumfungia msanii ni pale tu anapokiuka taratibu za kazi za sanaa. Kwa mfano ya kwanza nimesema tunahitaji kabla huja release mziki wako, especially kwenye mziki, ulete mashairi BASATA yapitiwe na upewe go ahead kwamba haya mashairi yamepitiwa. Sasa wasanii wengi hawaleti, na tumeshawapa njia mbalimbali, namba za simu tumezitoa, tumetoa njia mbalimbali, tunatakiwa tutumiwe sisi tufanyie kazi, lakini hawaleti. Wanachokifanya wanaibuka, wanatoa nyimbo zao bila kupitia BASATA.
Sawa, hii ni sharti la kwanza kwamba mashairi kabla hayajatoa ayalete BASATA.
Yapitiwe.
Ya pili,
Sisi BASATA huwa tunatoa weekly release ya zile nyimbo ambazo zimepita BASATA ili ziweze kupata ithibati. Na ya pili ni kwamba tunavitaka vyombo vyote vya habari kabla havija release hizo nyimbo na kupokea kazi za wasanii wapate mawasiliano na BASATA. Ya cha tatu tunasema kazi yote ambayo inakiuka na inadhalilisha, inachochea ngono, vitendo vya kushawishi watu madawa kulevya na uvunjifu wa amani, uchochezi, sisi kazi yote ya msanii ya namna hiyo hatuikubali, lazima tuizuie.
kwenye hii taarifa kwa umma tulikuwa tunaona pale na imefungiwa kibali cha kuendelea kufanya onyesho lao la Wasafi kutokana na utovu wa nidhamu. Pengine sababu za hizi utovu wa nidhamu ni hiyo kucheza nyimbo ya Nyegezi ama nini, ama tuweke sawa hapa.
Kuna mambo mengi. Najua sisi lazima tujiridhishe na tufanye kazi kwa kuangalia wadau wetu wanasemaje vile vile. Sisi kama baba na mama wa mtoto huyu msanii, tunaangalia mtoto wetu anafanya kazi sawa sawa. Nikupe tu mfano, moja ya maeneo ambayo watu wamelalamika na sisi tulifanyia kazi, baadhi ya nyimbo hazikuwa rafiki kwa mazingira. Mtakumbuka tuliwahi kutoa release ya nyimbo ambazo tulizifungia BASATA, zilikuwa hazipungui 15 kama sikosei, Na moja ya nyimbo ambazo nazikumbuka ilikuwa wimbo wa Diamond Wakawaka na Haleluya. Hizo ni nyimbo ambazo tuliona kabisa katika mazingira yetu haziko rafiki. Kwa nyimbo kama hizo huwa kwa kweli tunaona ni utovu wa nidhamu. Kwanza zinakuwa zijapita hapa, watu wanazitoa bila kupitisha hapa. Lakini cha pili, lugha inayotumika katika sanaa. Lugha inayotumika katika sanaa tunashawishi iwe lugha ambayo, na ndivyo inavyotakiwa, ni lugha ambayo ni ya kumsumbua kidogo mlaji wa sanaa aweze kuelewa kwa kutumia akili zaidi. Lakini lugha inayotumika kwenye majukwaa na baadhi ya wasanii, hasa msanii wetu huyu, msanii nyota, sio lugha nzuri. Utakumbuka tamasha la kule Mtwara, yale matusi hata mimi siwezi kusema. Siwezi kusema. Yaani wadogo zangu siwezi kusema yale matusi. Nadhani mnakumbuka na nyinyi ni mashahidi, au niwekee clip yake hapa muone. Huwezi kutukana vitu kama vile kwenye jukwaa, eh? Kuna watu wazima, kuna viongozi, kuna nani. Vitu kama vile huwezi kufanya. Sasa sisi hatuwezi kufumbia macho. Lakini sio hivyo, kuna malalamiko yameletwa na watu wengi juu ya msanii huyu. Wapo waandishi wa habari, wamama wanasema tunadhalilishwa, naona vyama mbalimbali, madaktari wameleta malalamiko. Naona anasema wimbo huu kwa kweli unatudhalilisha, sio wenyewe. Wimbo kama huu sio wenyewe. Kwa hiyo hizo ni sehemu ambazo tumezipata nje ya wadau na sisi tunaziona. Na ikumbukwe hata ile ya Mtwara, hata TCRA wamefanya kazi na wamelipa faini nzuri tu. Kwa hiyo hayo ni machache ambayo naweza nikasemea nje, lakini ndani tuna masharti yetu. Tunakwambia umekiuka, labda kabla hatujafikia adhabu kubwa ya kufutia usajili, tunakwambia labda tunakusimamisha labda mwezi mmoja usifanye shughuli za sanaa, au tunakufaini milioni 1 au faini milioni 3. Hiyo ni sehemu ya adhabu ambazo tunazitoa. Ikishindikana ndio tunafikia mahali pa kufungia kabisa.
Pia tukirudi nyuma kidogo, tunamalizia malizia. Diamond alipigwa faini ya milioni 9, WCB Wasafi milioni 3, yeye milioni 3 na Rayvanny milioni 3, ikatengeneza faini ya milioni 9 ambayo kwenye moja kati ya interview ambayo umefanya juzi jana kwenye simu ulisema hata hiyo pia haijalipwa. Hii imekaaje pia?
Hiyo ndivyo ilivyo kwamba haijalipwa. Kwa akiwa ndani baada ya adhabu hajaikamilisha na baadhi ya mambo ya kukamilisha shughuli nzima za kukamilisha ile process ya kufanya Wasafi Festival, unaona tena nakuja na kosa lingine la kufanya sanaa nje ya eneo aliloombea na kupiga wimbo ambao tumeukataza. Sasa hii ni dharau kubwa kwa mamlaka zinazosimamia mambo ya sanaa, wizara na serikali kwa ujumla. Yeah.
Na tusikuchoshe sana. Baada ya kufungia hivi, wanaruhusiwa kwenda kufanya tamasha lao nje ya Tanzania, na au yeye kufanya performance nje ya Tanzania, au msanii wake Rayvanny kufanya performance nje ya Tanzania?
Nadhani uliona ile habari kwa umma ni kwamba hatumruhusu kwenda kufanya nje ya nchi. Na hiyo taenda sasa kwa kipi sasa? Kwa kimsingi hicho ndicho tunachoweza kusema, na sisi kama mamlaka husika tumepewa mamlaka ya kumpa kibali anapoondoka kwenda nje ya nchi. So long anakwenda kufanya kazi ya sanaa, na kile kibali kinalipwa shilingi 50,000 tu, sio hela nyingi. Yeah. Na ndio maana tunatoa kibali.
Na
Kwa hiyo kama hatujampa kibali kwenda nje, anakwenda na bendera ipi?
vipi kuhusu Wasafi Festival, inaweza ikaendelea nje ya nchi?
Yani hatuwezi kuruhusu hicho kitu, maana andiko mama liko hapa na sisi hatufanyi kazi kwenye mwezi, lazima tuhusiane. Yani ikumbukwe, nadhani kwa historia nzuri kuna nani aliperform Ubelgiji, akaharibu huko. Mambo yote yanarudi, yanarudi huku, yanarudi huku. Unajua lazima tufikie mahali fulani tuishi kwa kufanya reference. Ni labda nifanye kwa mfano mwingine. Ukiomba kazi mahali wanarudi kuuliza, I say vipi huyu mtu? Tunaomba utupe mtu ambaye anaweza kumpa reference nzuri. Kwa mfano mimi ukija kwangu unaomba reference na umenitukana ofisini kwangu pengine kwa sababu wewe ni jeuri, mimi nakurecommend vibaya, tunasema stay with this person at your own risk. Nimemaliza. Kwa hiyo hata msanii kama anapotaka kuharibu tasnia nzima na kuchafua maadili, kuyaharibu na kutengeneza desturi ya, yani kutengeneza kitu ambacho kinakuja kuharibu maisha ya watoto wetu wajao wajifunze ujinga ujinga, sisi tutakuwa hatuwezi kukubali mambo haya. Yeah.
Wasanii wanapofungiwa, na kuna baadhi ya wasanii wenzao na wanaonekana wengine wanasema mpaka hadharani kwamba hawajapendezwa na hiyo, na Moja kati ya reason yao kubwa sana ni kwamba unapomfungia msanii, oh, atakula wapi, familia itaishije vipi na vitu kama hivyo. Nyinyi pia hizi huwa mnazipokeaje?
Sisi tunazipokea kawaida kwa sababu ukiangalia swala la kukosa kazi haliko kwa msanii peke yake. Si kuna wafanyakazi wa serikali walikuwa na vyeti fake, kwani wanakula wapi? Mungu atafungua milango, atapata alternative ya kuishi. Kwa mfano wewe ukipoteza kazi yako waandishi wa habari, utashindwa kuishi? Utaendesha boda boda. Unaona? Kwa hiyo sio mbaya. Kukosa kazi ikimuumiza, atakuja kwenye uwanja wa sanaa akiwa na akili mpya.
Sawa, asante sana kwa muda wako. Chochote ambacho ungetamani watu wa Tanzania wakifahamu zaidi ama chochote ambacho ungetamani wa Tanzania wakijue?
Wasanii wafuate taratibu, wafike BASATA, waombe vibali. Sisi tupo masaa 24.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.